Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote, nikashindwa kulipa gharama za matibabu. Mimi nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya
Mtazamaji wa kipindi maalum cha NHIF, karibu tena katika kipindi chako ambacho leo kitaangazia namna wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya wanavyonufaika na huduma zinazotolewa na NHIF.
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.
Na leo tuko katika kijiji cha Isenengeja, wilaya ya Igunga, mkoani Tabora. Ambatana nami kujua mengi zaidi. Mtazamaji, kama nilivyokutaarifu awali, leo tuko katika kijiji cha Isenengeja katika kata ya Mwisi, na hapa tumekuja moja kwa moja kukutana na wanufaika wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ili waweze kuelezea mengi kuhusiana na huduma wanazozipata kupitia kadi zao za matibabu.
Kwa kweli bima ya afya mimi nashukuru sana kwa ajili ya hilo. Kwa kweli serikali imetuunga mkono sana kwa sababu ya bima ya afya. Kwa sababu mimi nimeona kwenye familia yangu mume wangu alipata tatizo. Alianguka tangu tarehe 10 mwezi wa 9. Lakini alipoteza fahamu tangu pale pale, amemaliza siku 6 bila kupata fahamu. Lakini tulienda kwenye hospitali za private, hatukudaiwa hela yoyote. Endapo kila kipimo tulikuwa tunapimiwa shilingi 300,000. Lakini tulikuwa tunapimiwa bure na mpaka tuliagwa tukaondoka. Kwa kweli mimi napongeza sana hiyo bima ya afya. Kwa kweli mimi ninavyoshauri tu kwamba wakulima wenzangu, bima ya afya kwa kweli imekuwa ni kiinua mgongo. Ingekuwa sio bima ya afya, naona tungekuwa tumeuza hata mali za familia, mashamba, lakini kupitia bima ya afya kwa kweli sikuuza kitu chochote. Ninashukuru sana kwa sababu ya bima ya afya. Jamani, tujiunge na bima ya afya. Ndio maoni yangu hayo.
Wakati unapata taarifa za mme wako kupata ajali, moja kwa moja ukiwa mama wa familia, mawazo yako ulifikiria nini?
Kwa kweli nilishtuka sana, nilifadhaika sana. Nikajua sijui tutafanya nini kwa sababu ilikuwa ni hali ngumu sana. Lakini kwa sababu tulikuwa na bima ya afya, hatukuona jambo lolote gumu, pamoja na kwamba alikuwa amepoteza fahamu kwa muda mrefu. Tukakaa kwenye ile hospitali, tulitibiwa kwa vipimo vigumu sana. Lakini kupitia bima ya afya kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa kweli bima ya afya imetufanya na sisi wakulima tuonekane ni watu wa muhimu sana.
Mimi kwa kweli kama alivyosema mke wangu kuhusu bima nilikuwa sielewi, lakini namshukuru Mungu. Nilipata ajali, lakini mpaka hapa nilipo kinachonisaidia ni bima ya afya mpaka sasa.
Nimeshawahi kumwona mtu ambaye anatibiwa kwenye bima ya afya, ambaye ni jamaa yangu, rafiki yangu, ambaye ni Paulo, ambaye ni manager nani hapa AMCOS ya Pamba hapa. Matibabu yake kwa kweli ni mazuri. Wanatushughulikia vizuri, hamna shida yoyote. Matibabu mazuri, huduma safi. Kwa kweli tofauti ya kutokuwa na bima ya afya, kwa mfano uwe hauna bima sasa ya afya na wewe unakuwa labda huko huko kijijini, kwa kweli inakuwa ni ngumu sana kupata pesa haraka haraka ili mwanze kumpeleka mgonjwa kwenye huduma. Kwa kweli mimi mchango wangu nilikuwa na washauri wananchi wenzangu ambao hawana bima, tujiunge kwenye mfuko wa bima ili kwa sababu bima ni jambo la muhimu sana. Kwa mfano kama huyu jamaa yangu asingekuwa na bima ya afya ingekuwaje sasa? Singefikia mahala sometime namweza mkamkimbia. Kwa hiyo ushauri wangu nilikuwa na washauri wananchi wenzangu Kata bima ya afya.
Hebu tuwaeleze watazamaji, unaweza ukaelezea nini kuhusiana na mfuko wa taifa wa bima ya afya?
Lakini kwa mwaka huu mwezi wa 9, bahati mbaya nilipata ajali ya pikipiki, niliumia pakubwa, lakini nimetibiwa kwa kadi ile ile ya bima ya afya bila kutoa pesa taslimu. Matibabu yake yalikuwa ni ya gharama kubwa. Ningekuwa bila kadi ningetumia gharama kubwa sana zaidi ya shilingi milioni 1 na hela, lakini nimekatwa hizo zote 76,100. Ninawashauri sana ndugu wenzangu wanachama wa chama cha ushirika na wananchi kwa ujumla, tujiunge na mfuko huu kwa sababu ni manufaa makubwa sana yanayopatikana ukijiunga kwenye mfuko huu. Badala ya kuuza mazao mifugo, lakini utanufaika kwa gharama ndogo kwa muda mfupi. Kwa kweli kabla ya bima ya afya kujiunga nayo ilikuwa ni gharama kubwa sana. Kwenye hospitali ukifika, labda hospitali kama za Nkinga vile, matibabu tu vile vipimo ilikuwa na gharimu 100,000 na hela, lakini sasa hivi nimeona manufaa makubwa sana kwa sababu ni gharama ndogo sana, 76,800. Kwa hiyo gharama ya nyuma, na washauri wenzangu, tukijiunga na bima ya afya itakuwa ni gharama nafuu sana kwa mkulima wa kawaida.
Nina mtoto ambaye ni mgonjwa wa kisukari na alianza mwaka 2019 tarehe 5 mwezi wa 9 tukalazwa Nkinga pale misionari. Alilazwa baada ya miezi miwili. Baada ya kupona tukaruhusiwa. Gharama yake ilikuwa ni 1,200,000. Lakini nikaona kwamba ubora wa kujiponyesha umaskini wangu bora nikate bima, ndo nikaanza kukata bima. Na mpaka sasa hivi mwanangu anatibiwa kwa bima ya afya. Na nilifuatilia mpaka Tabora kwenda kuichukua hiyo bima ya afya. Na mpaka sasa hivi anaendelea na matibabu ya bima ya afya. Leo ni miaka 2 na hali yake ni nzuri, na mpaka sasa hivi tunaye hapa huyu mtoto Paskari Bundala.
Je, ungekuwa hauna bima, ikifika siku ya kumpeleka hospitali ungekuwa unafanyaje?
Kwa kweli hapo ndo ilikuwa changamoto kubwa sana, nilikuwa sijajua, na mpaka sasa hivi nashukuru sana. Hapo ingekuwa sijajua, labda ningekuwa nimepoteza uhai wa mtu. Hivi na mpaka sasa hivi tunaye hapa, ni mzuri tu, ana matibabu mazuri, ana kipimo chake, ana sindano zake, anajichoma mwenyewe, anajipima mwenyewe kuangalia imepanda kiasi gani, imeshuka kiasi gani, na anafahamu sasa hivi kipimo anacho, na mpaka sasa hivi anajichoma, anajipima asubuhi saa 12 anajipima, anaona kwamba imetoka ngapi, imepanda kiasi gani, imeshuka kiasi gani, na mpaka sasa hivi mwenyewe kama ni daktari.
Mimi bima ya afya ninaisikia nina muda mrefu na nilikuwa na idharau. Sasa imefikia siku moja nikaugua, nikaenda Nkinga kupata matibabu. Nilipofika pale kipimo, wakaniambia tupate vipimo. Vile vipimo vikagharimu 107,000. Sasa nilijilaumu, bora ningekata bima ya afya ingenisaidia sana, singemwaga hela nyingi.
Na hapo ni vipimo tu.
Vile vipimo tu, bado dawa. Dawa nikawa nimepigwa shilingi 30,000.
Kwa hiyo kwa haraka haraka ukawa
137,000 ndo nikapata dawa. Kwa hiyo bima ya afya ni nzuri sana.
Unawashaurije sasa wananchi wenzako ambao walikuwa wanaidharau kama wewe?
Mimi ninawashauri wananchi ni bora wakakata bima ya afya ili kuokoa pesa. Kwa sababu pesa iliyokuwa inahitajika kwenda kupata matibabu mle kwa gharama ndefu, basi ukatoa tu hela kidogo na zingine zikafanya mambo mengine.
Tunaona changamoto kubwa sana kwa watu ambao hawana bima ya afya, na kuwapa matibabu ni ngumu sana, kwa sababu watu wenye ambao hawana bima, labda nikizungumzia, ni kwamba wanahitaji gharama kubwa sana. Kwanza tu mpaka kuweza kujua ni kitu gani anachoumwa. Nazungumzia manake ni vipimo ambavyo wanatakiwa kupimwa mpaka ujue ugonjwa. Kwa haraka haraka, tukiacha magonjwa ya kawaida kama malaria, labda kuharisha na magonjwa mengine. Tukizungumzia magonjwa, kwa mfano mimi ni daktari bingwa wa upasuaji, mpaka tunakuja kujua ugonjwa ni nini, Lazima atakuwa ametumia zaidi ya 150,000 mpaka 240,000. Na tukiongeza labda na kipimo cha CT scan unakuta anafika karibu 550,000 kwa ajili ya nani, kwa ajili tu ya vipimo. Sasa hapo hujaamua kuhusu operation. Labda operation ya chini kabisa ambayo atahitaji inagharimu labda 250,000. Kwa hiyo sasa ukijumlisha ni lazima huyo mtu awe na zaidi ya 600,000 ndio uweze kupata huduma. Lakini ukija kuzungumzia kwa watu ambao wana bima ya afya, kwanza sidhani kama wanahisi hata uchungu wa kupata matibabu, kwa sababu kila kitu anahudumiwa kwa kutumia bima ya afya, kuanzia vipimo, huduma za upasuaji, kulazwa mpaka anaondoka. Labda usumbufu ambao unaweza kutokea kwa mtu wa bima ya afya ni pale labda hospitali tunakosa dawa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kuna nafuu kubwa mtu akiwa na bima ya afya kuliko mtu ambaye hana bima ya afya. La hata leo tu ni kuna mfano tu ambao umetokea leo asubuhi kwamba kuna kijana ambaye alivunjika jana mguu, lakini huyo kijana ni houseboy kwa mtu, lakini tumemwambia anahitaji operation, amekimbia asubuhi kwa sababu hana bima ya afya. Na kitu rahisi ambacho unaweza kukiona katika uhalisia ni sisi hapa tunahudumia wagonjwa asilimia 80 mpaka 85 ni wagonjwa wa bima ya afya. Kwa hiyo asilimia 15 tu mpaka 20 ndo wanaoweza, sio kwamba wanaweza kujilipia, yani wanakuja kama wa kujilipia kutoka mfukoni, lakini hata hao asilimia kubwa hawezi kumaliza matibabu kwa sababu hawana bima ya afya. Kwa hiyo bima ya afya ni muhimu, na umuhimu unaonekana kwa sababu tukihudumia wagonjwa wa bima ya afya hakuna usumbufu wote tunapata, hata katika maamuzi kama daktari haufikirii sana, sasa huyu mtu sijui nifanyeje ili aweze kupata matibabu, au sijui nipunguze kipi niache kipi, yani unashindwa. Kwa hiyo hata udaktari unakuwa mgumu sana ukilinganisha na unapomhudumia mtu wa bima ya afya, unafikia vipimo, unafanya maamuzi, wote mnakubaliana. Labda wito wangu kwa serikali lakini na kwa wananchi ni kwamba tuwe na hamasa ya kila Mtanzania kuwa na bima ya afya ili tuweze kurahisisha matibabu.
NHIF kwa kweli imekuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi, kwa sababu kwa huduma za afya za sasa hivi ukiangalia vipimo, gharama za vipimo, dawa, imekuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo NHIF imekuwa ni kimbilio la wananchi, na ningependa kushauri tu wananchi wengi pia waendelee kujiunga kwenye hii NHIF kwa sababu tuwa tunapata changamoto pia kwenye kutoa misamaha. Kuna misamaha ambayo sio ya lazima, unakuta mtu hayupo kwenye grupu lile la kupata msamaha, lakini ametibiwa, gharama imekuwa kubwa sana, ameweza kulipia tu nusu. Lakini kama angekuwa na NHIF, ni matumaini yangu kabisa kwamba hii changamoto ingekuwa haipo. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wote, ikiwezekana wajiunge na NHIF ili basi huduma ambazo tunazozitoa hapa hospitali waweze kuzipata. Na kwa sasa hivi hospitali imeboresha huduma kwa kiasi kikubwa. Karibia vipimo vyote hapa hospitali sisi tunafanya.
Gharama za matibabu ni kwa kawaida kwa wananchi wa kawaida kuzimudu ni ngumu, especially kwa magonjwa ambayo yale ya dharura au ghafla ambayo mtu hajapanga kama kuna tatizo linaweza katokea. Lakini kwa mtu ambaye wa bima tayari ameshaweka hiyo insurance ya matibabu ya haraka na bila kuwa na vikwazo, kwa sababu tunapata wagonjwa wengi ambao wanakuja, lakini pale ambapo kwenda kumwona daktari kama anatakiwa achangie au alipie, kufanya vipimo vya maabara, kufanya x-ray na kununua dawa, utakuta kuna mwingine anaweza akashindwa maeneo yote, lakini kuna mwingine anaweza akaweza maeneo mawili matatu akashindwa. Kwa hiyo ni wachache ambao wanaweza wakamudu maeneo yote.
Mtazamaji, kupitia makala hii naamini umejifunza mambo mbalimbali. Umewasikia wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya wakielezea namna wanavyonufaika na huduma za bima ya afya kupitia wanachama wao. Hadi kufikia hapa hatuna la ziada. Tukutane tena kipindi kijacho.
Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF uko kwa ajili yako?
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.